Umenielewa? Naona ndugu zangu wasije wakapoteana, nimekuja kuwashauri.
Ushauri ambao umekuja nao siku hii ya leo hapa ni ushauri gani ambao umekuja nao?
Waheshimu wazee, kama kuna mtu amevamia arudishe funguo.
Kama kuna mtu amevamia,
Sijui sasa, si ndio mzee Magoma kasema?
Unahisi injinia ni kweli hayuko sawa kukalia nafasi yake ya urais naye?
Wao ndio wanajua kwenye katiba yao, wao ndio wanaelewa vizuri kwenye katiba yao. Kwa hiyo wanajua vizuri. Kwa mpaka mzee Magoma, na mzee Magoma ni mkongwe wa klabu hii, ni mkongwe. Usimsaulishe.
Hii migogoro ya viongozi na
Hawamtaki nani? Yani Magoma yuko sawa. Magoma yuko sawa, wao wenyewe ndio wanazima data. Kwa hiyo Magoma hamumtaki. Hamumtaki mzee.
Jina lake lakini alipo jina lake hatukulisikia katika miongoni mwa watu ambao wamepeleka mashtaka mahakamani.
Yani subirini kwanza, subirini kwanza. Unajua kuna kitu kinaitwa yani hili swala limetoka kwa hakimu mkazi Kisutu. Ogopa sana. Swala litoke kwa hakimu mkazi Kisutu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo imetoka mahakamani.
Hivi vitu nyinyi tayari mmepitia migogoro ya wanachama na viongozi, mnawaambia nini ndugu zenu?
Sisi tumeshapitia huko, tushagombana sana na tuko sawa.
Wanapiga sana kelele, wanasema bwana hawajapenda.
Hawanimudu hawa.